Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram was-sayyiduna was-sayyidat, uhyikum bitahiyya almubaraka min indillah wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watizamaji na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba niingie moja kwa moja katika mambo yafuatayo. Adilla shayatin yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslimatin. Naomba nzitaje alama au signs au elements au dalili za mtu kuwa na majini. Sheikh Jafari,
Naam.
karibu sana.
Shukran, jazakallah khair.
Mtu anaweza kuwa na majini wa kishetani ndani ya kiwiliwili chake na asipandishe, lakini akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kujua nini kinamsumbua.
Naam. Ni kweli. Sawa.
Sasa zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini, na si lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu.
Sawa. Sawa.
Ulama anasema hizi ni katika athari za ashayatin.
Naam.
Naomba unipe ijaza tuelezee watu ili wafunguke macho.
Shukran.
Dalili ya mwanzo, ndugu mtizamaji, ni kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo na kuumwa kifua. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili ya nne, maumivu makali pamoja na ganzi na kuwaka moto miguu au pamoja na miguu, mikono pamoja na miguu. Dalili namba 5, kizunguzungu. Watu wa Kenya wanaita kisunzi, kizunguzungu. Dalili ya sita, wakina mama kupata damu nyingi sana ya hedhi au damu chache pamoja na maumivu kupita kiasi. Dalili namba 7, ashiakumsi matusi, kina mama kupata sana maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo pamoja na kulichukia. Tajidu alaman, anapata pain. Dalili ya nane, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa wapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka, na kwa mume kupotelewa nguvu. Tena huyu mume ana signs tatu, ana athari, ana alama tatu. Alama ya mwanzo, anaweza akawa akitaka kumwendea mkewe anakuwa na hofu, na kama ataona utupu wa mkewe anaogopa, anashindwa kujiamini. Hii inawapitikia watu wengi wenye mashetani. Au anakuwa na hamu kali, lakini akifika pale huishiwa na nguvu pia.
Naam.
Hii ni athari kubwa sana ya shetani. Ibn Taymiyyah alimtaja kwamba huyu ni ashiqun, na ashiqun wako aina tatu mashayatini hawa. Dalili ya nane hiyo nafikiri.
Naam.
Dalili ya tisa, kutembea vitu mwilini. Dalili ya 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, hasa ukitoka kuamka. Dalili ya 11, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara.
Na moja, naam.
Watu wa Kenya wanaita riziki kuahirishwa. Na pale ambapo unakubaliwa we mwenyewe mambo yanakaa vibaya. Posa kila zikija watu hawakai. Hii kwa kweli inawauma watu wengi.
Na hii wako watu wengi sana wenye hali hiyo, wengi sana.
Wallahi ladhim. Majini mahaba hao. Majini wanakoo 600. Situmia kabail aljan. Lakini wengine wanasema alfain kabail. Wana makabila 2000. Na kila majini katika koo wana majina yao. Na Kipindi cha nyuma nishawahi kuelezea baadhi ya majini na majina yao na athari zao, lakini pia wanasema hakuna jini anaitwa mahaba, hakuna jini anaitwa mahaba. Na mi naweza nikasema hakuna pia jini anaitwa subiani, ruhani, sijui cheketu. Haya ni majina majina tu, manake ukiangalia subiain si manake watoto wawili. Sasa manake ni ruhaini, si roho mbili, kutisha tisha tu. Lakini hawa wana asma kasmai nas, wana majina kama majina ya watu.
Naam.
Na Sheikh Jafari, ishu ya majini, majini wana sifa hizi,
Mbili.
wana sifa ya kimalaika na wana sifa ya kibinadamu. Na malaika nao wana sifa hizi, wana sifa ya kijini na wana sifa ya kimalaika, lakini binadamu wana sifa. Maana ya kusema malaika wana sifa ya kijini si kwamba sifa mbaya, ni kwamba hawaonekani. La tudriku labsar, huwezi kuwadiriki kwa macho. Wahum yudrikuna labsar, lakini wao wanatuona sisi. Hiyo ndio sifa ambayo majini wanayo. Na sifa yao nyingine ni sifa ya kimalaika, lakini majini wana sifa yao ya kijini au sifa ya kimalaika kwamba hawaonekaniki. Lakini sifa ya kibinadamu majini waliokuwa nayo, majini wanaoana na majini wanazaana na majini wana milki, wana utaifa, wana koo, wana nasaba. Aljan, majini. Kwa hiyo wanayo sifa kama ya kibinadamu. Kwa hiyo pia wana sifa ya true love. Yale tulozungumza katika Ijumaa, majini pia wanapenda, tena aweza akapenda jini kuliko anavyopenda binadamu wa kawaida. Kwa hiyo majini wana sekta nyingi kama za binadamu. Kuna baadhi ya majini majambazi, hawa tunakuta Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaith, Mwenyezi Mungu nikinge kutokamana na mashetani wabaya wa kiume na mashetani wabaya wa kike, ambao hawa khabaith ni mashetani vipofu, hawa wako toilet, malunina hawa waliotoka katika rehema za Mungu. Wao kazi yao wanapapasa tu, na unavyoingia kichwa wazi toilet, wakikushika kwenye ubongo umesalimika, basi wewe ni kupata sakta tudimaghia, unakuwa unapata stroke ukiwa toilet. Kwa hiyo ni vizuri sana ujikinge na dua kule toilet, wamejaa kule mashetani hao wabaya, majambazi, wauaji. Na nikwambie issue tu, kudondoka toilet kuna issue za aina hii.
Mbili.
Sio kila anayedondoka toilet. Manake nikwambie kitu kimoja, chooni kunahitaji sababu. Sheikh Omar, kule chooni watu wengi ambao nimefanya analysis juu yao, nimechukua maelezo kila mtu ambaye alifunga kauli toilet. Yaani ukimsikia mtu kadondoka chooni, haina maana kapiga mzinga mpaka chini, haina maana hiyo. Isipokuwa chooni palivyokuwa pabaya pale, ndio maana si pa kukaa. Ndio maana ukiingia tanguliza guu la kushoto. So sisi ni ashabil yamin, sisi ni watu wa kulia, watu wa peponi, Allahumma jalna minhum. Kwa hiyo ukiingia kule ukianza kuomba dua kama wewe wafa, nia yako ulikuwa hutaki kwenda wewe toilet. Kwa hiyo wewe mguu wa kulia wa pepo uliuacha nje. Na ukiwa kule tanguliza right faster. Right hand upande wa kulia, left na right mguu utangulize mara moja. Hata ukifia we tayari ulishatoka mtu wa peponi wewe. Na ndio maana kwa nini tukitoka chooni nasema ghufranak. Ni kweli kila mwisho wa amali unaleta istighfar, kwa sababu aniyatul mu'min khairun min amali, kitendo cha muumini au nia yake ni bora kuliko ile practical, kuliko kitendo. Kitendo unaweza ukaharibu ukafanya kwa ria na sumaa, kujionesha kwa watu, lakini nia ikawa safi. Wenyewe wanasema hakuna nyumba iliyojengwa na nia, lakini katika Uislamu bwana, nia ni jambo kubwa. So kila amali, ndio maana tukifanya mwisho unafanya istighfari, kama umeharibu usamehewe. Ndio maana ukimaliza sala unafanya nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. So hata tukitoka toilet tunafanya istighfari, ghufranaka rabbana anil adha, hivyo. Lakini miongoni mwa alama ya kufanya ile toba, kwa sababu kana Rasulullah, alikuwa mtume fi ahyanihi kul, maisha mazima, yadhkur rabbihi, alikuwa akimtaja Mungu.
Na sisi itakiwa uhai mzima tumdhukuru Mungu, lakini toilet una stop kwa sababu kuna balaa, kuna mashetani, kubaya pale, humtaji Mungu pale. Sasa ule muda uliosimamisha dhikri ya Allah, basi ulete istighfar, ukitoka wasema ghufranak. Sasa mtu ukimwona amedondoka toilet, si kwamba yule mtu kapiga mzinga, yani akikanyaga hata sabuni, yani nikwambie tu unifahamu. Ukiona unataka kudondoka chooni, yani jitahidi usifike chini wallahi. Yani ukienda chini tu wewe ujue umepooza. Yani hiyo ndo true. I tell you the truth, maneno meupe. Mimi ni daktari wa tiba hizi za kiasilia za majini, wala si aibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenikunjia jamii na detail nyingi za mambo hayo. Niulize mimi, wewe nikikwambia niambie mtu aliondoka chooni utatafuta utachoka. Lakini mimi kwa siku naweza kuongea na watu hata 20 wa design hiyo. So lazima nipate full information, si vitu vya kubahatisha. Kwa hiyo ukihangaizika, ukifika chini umefunga kauli na huamki tena. Yani toilet ni sehemu ya ajabu sana. Majini wale. Majini wale wanafanya ujambazi wao hasa usiku. Usiku jistiri kichwa bwana. Mwingine aenda toilet aimba mziki chooni. Wewe umerogwa, unapajua pale wewe. Ndio maana peponi ya kwenda hakuna toilet. Mtu mwingine anayepata shalali kupooza kwa sababu ya zifuatazo. Kila sheria ya Kiislamu ina sababu yake. Hakuna kitu chochote ambacho hakina mpango. Mtu kwa mfano akitoka katika jambo la kujamiana, katika jambo la sex, huwa anaweka hati kwa nguvu sana mpaka jasho linamtoka. Sasa huyu jasho likimtoka anaenda kuoga janaba. Akienda kuoga janaba pale Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna sunna kazielekeza, awalan aludhu, kwanza ni udhu, alafu kisha baadaye kumwaga maji mara tatu tatu kulia, kisha kushoto, kisha kichwani. Lakini mimi na wewe ukienda pale mwili umeshakuwa katika hali nyingine, mwili temperature ipo juu, unachukua tu bakuli la maji unaliwekea katika ubongo, mara nyingi ubongo mwili unashtuka, hii control box inafanya kazi kwa faster, unakuta damu inaenda nyingi, mwisho mtu anapata saktatu dimaria, anapooza. Pia watu wengine kujimwagia maji kule, manake kweli usawa ilikuwa uoge afu utawadhe, manake ukishatawadha mwanzo ukijishika farji zako si hauna udhu. Japo ipo hadithi nyingine ya tofauti na hiyo, sawa yote. Lakini Mtume usoni daktari, kwanza tia udhu, kwa sababu ukitia udhu hizi sensors zinaanza kupeleka taarifa mapema kwamba sasa hivi mwili utapokea maji. Utaona hata ukijimwagia hauna ile kwa sababu tayari mwili ushaanza kurelax. Pia kuna watu wengine kuoga hovyo bila kufuata sunna wanapata problem kama hizi. Lakini pia na mashetani hakuna shaka wanasababisha watu wengi kunyamaza huko chooni. Sasa majini wana sekta nyingi. Kwa hiyo kuna majini majambazi ndio hao, lakini kuna majini pia wezi kama binadamu. Na miongoni mwa alama za mashetani ni mtu kupotelewa vitu vyake hata vifungiwe ndani ya drawer, hususan pesa. Unaweka 200,000 unakuta imepungua, wagombana na mkeo, wagombana na wafanyakazi wako, unazifungia ukija zimepungua, unasema labda hesabu zangu haziko sawa. Wezi majini shehe. Na mtu anayesema bwana mimi nataka niwe na majini nipate utajiri. Tena bwana ni leo nilipata message hiyo kutoka Kenya, Nairobi, Garissa. Mtu mmoja anasema shekhe, naweza nikapata majini ili nipate pesa. Wenyewe wanahitaji pesa, wana njaa kama nini majini, niulize mie. Wezi Shekhe Jafari majini.
Kweli.
Wezi.
Hata dhahabu wanaiba. Fungia dhahabu ndani wanaiba.
Kuna mtoto mmoja alikuwa ana jini anaitwa Muktada, alafu mwingine akawa ana jini huyo huyo ana jini anaitwa Najma. Huyu jini Najma na asili ya Kiyemeni, ni kama Mwarabu hivi. Sasa huyu bwana alikuwa na jini, huyu Muktada huyu ni mwanamke na huyu Najma ni mwanamke, lakini huyu Najma ana pesa. Huyu mtoto ni mtoto wa Kizanzibari, akaja kutoleshwa Muktada akafukuzwa kwa nguvu ya pesa na jini yule mwenye pesa akamtawala yeye huyu. Tuligombana huyo bwana mpaka mama yake analia, hataki kumwacha yule jini, ambia shekhe ananisaidia na sitopata mwanamke mzuri kama huyu. Nikamwambia shekhe, ndoa itavunjwa. Akapelekewa mwanamke na mama yake kinguvu, utalala naye na utamuoa. Yule binti alijuta.
Usiku aliota ndoto anafinywa chuchu zake hizi kweli kweli, na mwanamke anavutwa nywele, anapigwa. Asubuhi alipoamka yamevimba matiti. Akaambia na yule bwana, nimekwambia usilale na mimi, mimi nina mambo yangu wewe. Najma akakushughulikia na atakuua wewe, shauri yako. Yule binti akaondoka. Yule bwana hataki oa, ambia shekhe, mimi sijapata mwanamke mzuri kama huyo. Majini hawana uzuri. Niulize mimi sura zao, kwanza macho yao yamepasuka hivi. Na kila kitu vice versa. Magoti haya, viumbe vibaya yako nyuma huko. Visigino viko mbele haya sasa. Kifua kiko nyuma, vichwa vimejaa damu. Isipokuwa wana tabia jini, anamuona mwanamke mzuri kama ni Thailand, anachukua sura yake anaivaa ndo anakuja kwako. Na wewe unaona umeopoa, lakini wanaomuona wanaona mbona ana kwato za mbuzi. Na ukiwa unaona majini, basi kila unapoenda unawaona na wao wanajua kama wewe unawaona. Ndio maana tukiwatolesha katika mwili wanatoka sehemu tatu tu, miguuni, mikononi au mdomoni kwa njia ya hewa. Wasitoke machoni. Wakitoka kupitia machoni wamekupa athari. Kila leo utakuwa unaona majini. Kuna kitabu kinaitwa Khazinatul Asrari Al-Kubra au Taisiri Shayatin. Kitabu hichi ni si kizuri kwa sababu kuna ihtidhar khudam, kina tabia ya kuhudhurisha majini. Kwanza niseme tu mahusiano ya binadamu na majini haya si ya sawa. Yalikatika tokea zama za Nabii Allahi Suleiman, na yangekuwa na kheri basi sahaba wana makarama mengi yangefanyika haya. Kwa hiyo haya mahusiano hayafai baina yetu. Lakini kuna baadhi ya saatizi wanahalalisha jambo hili, na mimi nimekutana na wao. Kwa nini unakataa kuhudhurisha mahudamu? Kwa nini unakataa hivi? Ukifanya tiba kwa haki tu, mbona watu wanapona? Uhudhurishe majini ili iweje sasa? Na ni kweli ziko baadhi ya mambo ukiyafanya hata leo unawahudhurisha mahudamu. Na unavyoniona mimi kwa nafasi yangu nakutana na tubaa wengi, waganga wengi, kila mmoja na mambo yake. Shekhe, mimi bwana nao na mimi hata pia wachawi nishakutana na wao. Nimekutana na mtu mmoja ni mchawi sana, na uchawi wake anasema miongoni mwa watu walomsaidia tokea inapiganwa ile vita vya maji maji, ndo alipata majini hao huyu bwana, na alinyang'anywa vitu vyake na mzee simtaji, yupo Mkuranga. Sema huyu mzee ni hatari sana, ye harogi watu, ye anaroga wachawi. Ye harogi watu, anaroga wachawi. Kwa hiyo anasema kijana alipita kizembezembe nikamshusha. Alipita kizembezembe nikamshusha, kaambia babu unakwenda wapi? Dalini. Ambia mzee alinikamata, nilikuwa kwenye anga zangu. Akanijia na vizuka vyake viwili nyumbani kwangu. Akaniambia Sheikh, nimekuja nimeambiwa wewe una kitabu cha Imam Ghazali, alafu kina jarida la ngamia nje, ngozi ya ngamia. Anasoma Qur'ani, kuna baadhi ya Qur'ani zinaosaidia tabati yada, ikhlasi, afu yeye ni Mkristo na anazisoma. Huyu ni mchawi kweli, ni mshirikina kweli. Kwa hiyo Sheikh, angalia vizuka vyangu vimetolewa nguvu, hebu msalimieni Sheikh, mimi hata sivioni hivyo vizuka ya akhi. Nikamwambia Sheikh, mimi sioni. Akamwambia Sheikh, niliambiwa utakataa wiki nzima. Ananing'ang'ania, ataka mimi nimpe majini, ataka hawa majini wake niwatie nguvu, ataka nifanye hivi. Mwisho kabisa niliona nimpige dawa na akakubali kuslimu na aache mambo yale. Lakini ilikuwa ni kibarua kizito hapo katikati. Alinipa siri nyingi sana za kichawi. Kwa hiyo binadamu kushirikiana na majini, hiyo ni kweli iko. Kwa hiyo kuwaona majini si jambo zuri. Hata ukikaa kwenye kituo cha basi nisikilize, lakini msiogope. Kwa sababu mimi nimekutana na watu ambao mubasharatan wanaona vitu hivi. Kwa hiyo mtu akikaa kwa kituo cha basi, si unaona kuna watu hivi wamejaa. Mara nyingi hawawi wote watu, wengine majini. Wengine majini, ila yule mtu anayeona majini wanashtuanaga, katuona jamaa, jamaa anatuona, huwa wanaondoka. Wanapita sana humo. Ndio maana lazima mtu awe na wikayati, awe anajikinga. Hapa tunavyozungumza hivi sasa, yawezekana majini wako. Kuna bwana mmoja, Mungu amrahamu, sijui siku hizi yuko hai. Huyu bwana tulikuwa tunashindana Sheikh Kalam TZ, acha. Tulishindana sana huyu bwana. Anadai ana watoto watatu wa kijini. Ni ustadhi wa juhudi kweli kweli. Alafu ananiambia kila siku ananialika eti twende ujinini. Ujinini kwenyewe tunaenda kule Selander Bridge, alafu tunaingia chini ya bahari.
Anasema aliondoka na kijana mmoja wa Kizanzibari. Alivyoondoka kule, anasema ile vita iliyokuwa ya Kisomalia inaendelea hata chini ujinini inaendelea vita kama hiyo. Na kweli majini si hata walifukuzwa hapa kwa sababu ya vita. Wanapenda mapigano. Kila siku anasumbua shekhe majini wa kukataka. Siku moja nikawa nimekaa nazungumza bayanati nisa, nazungumza mazungumzo mawaidha ya kina mama. Nimevaa kilemba kama hivi. Hivi vilemba hivi usione tu vina maana yake. Hivi vina mikia miwili. Sawa jamani eh? Mkia mdogo na mkia mkubwa. Hii kwa kawaida itakiwa ishuke hapa. Hii ndefu ni akhera, kwa hiyo inakaa moyoni. Hii ndogo dunia utupa huko. Sio unavaa tuulize. Umeona eh? Sasa nilikuwa nimeweka kilemba changu afu cha dunia nimeweka kidogo. Sasa naona pale pana upepo, kile kinapepea pepea. Yule bwana akaniambia, shekhe, ulikuwa unasikia sikia upepo kule nyuma hivi? Nikamwambia, shekhe vipi? Ambia wale majini wanakupenda sana, walikuwa nakupepea. Nikamwambia, ha, wewe. Basi kila siku tabu. Siku moja nikamtolea uvivu, nikamwambia twende huko ujinini, twende nikaongee nao majini. Tukaanza kupanda daladala zetu. Lakini hapa panadunda kidogo. Afu akawa ananitisha, ambia lakini shekhe hujawahi zini? Nikamwambia mambo gani unaniuliza haya? Swali gani ili unamuuliza mtu? Ili iweje? Kwa kuna kijana mmoja Kizanzibari nilienda naye kule, unajua kule zile hadi zipo, huku muziko sasa alizini, kwa hiyo akapewa adhabu ya mijeredi, kafungiwa mwaka mmoja. Kwa hiyo na wewe usije ukaja kwenda zini huko ukafungiwa. Nikamwambia wewe mbabaishaji wewe, twende, sijawahi, sijawahi, twende, twende, sijawahi. Hauna dhambi nyingine. Nikamwambia wewe vipi, twende. Mbona maneno mengi bwana? Shekhe twende. Twende wapi bwana? Atajua mwenyewe, lakini niliakhirisha. Akasema sije akanipeleka kwa majini kweli. Maana majini nao bwana hawajapigiwa, washaanza kucheza. Inaweza likakurupuka jini kweli, unaona mchezo. Kwa sababu mimi kwa bahati mbaya sikupenda, kama mara nne nimeona jini. Kama mara nne nimeona jini katika maumbile mbali mbali. Na nikababaika, of course, nilikuwa mdogo mpaka nikafanyiwa visomo. Kwa hiyo hizo ajali hizo nazijua. Na nikuambie kitu kimoja, ukiona jini kichwa cha jaa. Isipokuwa jini akikuingia Sheikh Jafari, kwanza lazima akuvae. Akishakuvaa ndo anakutokea. Unaweza ukafanya munakasha naye. Vipi sikutaki, mimi nakutaka, nakwambia, wewe utaniambia hivi. Lakini kama hajakuvaa akakutokea, unakufa muda huo huo kwa pressure. Kwa sababu unakuwa na zile elementi za kibinadamu. Kwa hiyo uwanja wa majini tutakuja kuuelezea, na hizi kabila inshallah nayo istidadi ya kuja kuzikusua siku moja. Kwa hiyo miongoni mwa ishara za majini yako majini wezi, lakini pia kuna majini mazinzi wa asherati. Sasa hao majini wa asherati tumewapachika majina, wanaitwa mahaba, lakini hawaitwi mahaba, ni kwa sababu ile kujinasibisha na sifa chafu hii ya uzinzi.
Mambo ya mapenzi.
Na jini ambaye tumempachika jina anaitwa mahaba. Kibarul ulama wanasema ama huyu ndio jini mbaya zaidi kuliko majini wote, kwa sababu atakapomwingia binadamu katika mwili wake, kwanza huyu mtu mara nyingi huwa hapandishi, japo ana tabia ya kupandisha. So anafanya mambo utafikiri ni ile akili yake ya kibinadamu, unashindwa kukaa naye, una mind. Maana kama ni mke anakuwa na hasira, anakuwa na visirani, na wanawake wengi wameachika katika ndoa, ukiwauliza sababu nini hata hawajui sababu. Nilikuwa nasikia dhiki tu, nilikuwa nakasirika tu, nilikuwa nina moja nina mbili. Kwa hiyo alhasiri ni mtihani mkubwa, mtihani mzito kabisa. Na wewe huwezi kumuoa mtu mwenye majini mahaba, kwa sababu mtu mwenye majini mahaba ukikutana naye usoni sasa hivi au unasema subhanallah, shiftu ajmalu mra, wallahi nimeona mke mzuri, nimeona fahiqatul jamala, yani yule mtoto lazima nife naye, subhanallah, macho yake ma ajmala, sijai kuona uzuri kama huo, uzuri uloje huu. Lakini ukimpa promise sasa kwamba anakuja kwenu kuposa, huwa sura yake inabadilika, humuoni uzuri tena. Pia kuna baadhi ya watu sura zao zinabadilika, ukimuona bila kutarajia basi anakuwa kawaida, lakini wanalengwa naye jini anamvaa, sura inakuwa mbovu, inakuwa mbaya, haipendezi. Hii pia inasababisha riziki kukoma, kwamba mimi mbona au nilimuonaje, alikuwa mzuri lakini mbona muona kawaida. Ambia ni macho ya kwanza Sheikh. Unakatisha siku anapita pahala mnakutana from nowhere, hamjapanga bighairi miadi, mbona mtoto mkali, ukimwendea tukishabadilika. Wanaona fitna za shetani huyu.
Na kama ananisikia asilimu aache uovu huo. Nimalizie dalili chache. Miongoni mwa dalili pia ni ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Sheikh Omar, idha ihtalamat almar'a hal ghusl fiha, akiota mwanamke anaoga, inatokea pia mwanamke kuota. Mtume kesema hivyo, na Mtume akaulizwa hali yakunu, ili linaweza likawa? Ambia naam. Idha ra'at alma, akiona maji amemtoka, kwa sababu yanampata mwanamume. Si kwamba kila ukiota ni shetani. Zaid bin Haritha aliota, hapo alikuwa hajaoa radhiyallahu ta'ala anhu, akasema nikabiringika kama anavyobiringika mnyama, eti ndo anatayamamu hivyo. Mtume akampa taaluma, ifala hakadha wa hakadha. Ukiwa muda mrefu huna mwenza, unaweza ukaota, kwa sababu hormones zinajaa, hisia zinajaa kwa sababu ya kula. Sheikh Omar, kula sunna ya maisha, vile vitu vitoke kwa njia ya tendo la ndoa. Ndio maana utasikia kuna fulani alikuwa haishi kuumwa, lakini tokea tumpe mke au tokea tumpe mume haumwi tena. Hii ni sunnatu alhaya, sunna ya zawaji, sunna ya mitume kuoa. Lakini mtu ushaoa alafu bado unaota tendo, ndoto za tendo, maana yake nini? Ni mgonjwa. Na ukiota karibia mara 7 tendo la ndoa, ujue unachokiota ni kitu sahihi. Ukiota una jamii au unajamiiwa ni kweli, ni jini. Ukiota una mimba ni kweli. Ukiota umezaa ndo ashakuzalisha kweli. Ukiota unanyonyesha ujue unalea kweli. Na ikikithiri tendo, ndoto za tendo la ndoa, unapoteza hamu na binadamu wa kawaida. Ndio maana hizi ndoa hatukubaliani nazo. Kwa hiyo miongoni mwa dalili hiyo, sijui ni ya 12 hiyo, kuota ndoto za tendo la ndoa. Dalili nambari 13 ni maneno makali kwa mwenza, alafu punde tu majuto. Dalili nambari 14, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Mtu ana hasira, Sheikh Jafari, na huu mtihani, kitu kidogo tu anapiga watoto, anapiga mke. Na mimi nishakutana na watu kama wanatoa ushuhuda afu anajuta. Manake anampa mtoto kichapo, mtoto mwenyewe hata hafanani na kichapo hicho. Ni kwa nini nampiga mtoto wangu namna hii? Jambo dogo tu hawezi, ukali umepitiliza, lakini anawapenda. Hii ni dalili ya mashetani sana. Lakini miongoni mwa dalili ya mashetani, kukosa usingizi au usingizi kupita kiasi mpaka sala ya asubuhi inakupita. Lakini dalili hapo hapo ya mashetani, usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine havikupi usingizi. Hizi zote ni athari za mashetani hizi. Kuporomoka mimba bila sababu, au unaota tendo la ndoa na mtu atishaye, ukiamka asubuhi mimba hiyo ishaondoka, au kutokushika ujauzito bila sababu. Lakini ndoto ni nyingi sana na alama ni nyingi, lakini pia kuota vitu vya kutisha, ndoto za kutisha, unapaa hewani, umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni. Basi kupata pia vitu vya sampuli hiyo, hii yote ni katika dalili za mashetani. Naomba niongee dalili moja mbaya kidogo, mtanisamehe, so ina athari. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile au unaingilia wewe. Kuna watu hawataki sema, lakini semeni, mficha maradhi kifo kinamuumbua. Unajua athari ya kuingiliwa kinyume na maumbile au kuingilia? Ukiwa unaota kuingilia, hatimaye lile tendo unatamani kufanya na binadamu wenzio. Kuna baadhi ya mtu mpaka mke wake anambia, lakini umesoma mme wangu wewe, mbona unanitaka hivi? Naye haoni kitu kinachomridhisha isipokuwa anataka kinyume cha maumbile cha mke wake. Kwa hiyo hizi issue zinaharibu sana afya zetu, zinaharibu utu wetu. Haya ni maradhi mabaya ambayo itakiwa walimu sasa tushirikiane, tusimame, tuyakemee. Inshallah Allah atatulipa kwa kazi ya ruqya. Ni kazi kubwa sana hii. So tunapambana na adui ambaye ana nguvu sana kuliko sisi, na sisi hata hatumuoni. Kwa hiyo hivi vitu hivi vinatoa utu wa watu. Kuna baadhi ya watu wa dini wanawafanyia waliwathi wake zao, nafsi zao. Afaman zuyina sua amalihi Rawahu hasana. Shetani kapambia mtindo mchafu huu. Lakini pia mwanamke naye akiwa ana tabia ya kuhisi kufanyiwa liwati, basi mara nyingine mpaka ili jambo anataka kulifanya na mwenzi wake. Alikuja mtu mmoja akawa hanielezi kwa ufasaha, anazunguka, ngambia tapika bwana nieleze. Asema shekhe, mimi bwana huwa naingiliwa inaniuma sana. Umeelewa vizuri? Ambia, alafu najikuta hovyo kabisa. Nikamwambia usione aibu, mimi ndio daktari, sasa usiponiambia nitajuaje? Nieleze inakuwaje? Kila saa shekhe, yani kila saa. Sasa alivyokuwa maskini anachukia jambo lile, basi ikishatokea usiku anasimama na panga anazunguka nje ya nyumba nzima. Ambia nikilala tu naona kaniwahi tena. Ai, inaniuma sana hii alo. Huu mtihani shekhe si wa kuomba. Wallahi haya mambo ya kishetani mabaya. Japo ananiambia uko alia, ambia tena shekhe, saa nyingine najihisi naanza kupata raha. Kabisa utakuwa shoga wewe, shauri yako. Umeona? Nifanyie hiyo kisomo. Tena si Muislamu maskini. Sasa utanifanyaje? Nisomeni basi hiyo dua. Nikamwambia inshallah utasomewa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaingia kwenye ukhabithi huo, lakini chanzo ni shetani. Yuko mtu mmoja katika wasanii hawa, sijui hizi nyimbo zinaitwaje, ndio Bongo Flava, utajua mwenyewe. Huyu msanii huyu alikuwa akiperform vizuri katika mambo yao hayo, ana sauti mpaka kaenda nje wapi. Mungu amuhifadhi kwa afya, sisemi amuhifadhi na kazi yake. Kidunia ametoboa. Basi huyu bwana anaweza akarapu nyimbo zake, sawa? Akishaimba ana asili ya Zanzibari tena maskini. Ile midadi ikikolea, mwanaume anatoa nguo au anabakia na nguo hafifu, anaanza kukatika viuno kwenye halaiki. Angalia matusi, oh Zanzibari oh. Na wanaume wasiokuwa na haya ambao ndio maradhi yao hawamwachi. Basi huyu bwana aliniambia, shekhe, mimi napata pesa nikipiga show yangu moja, lakini tatizo langu watu wajua mimi napenda fanya hivi, pengine kwa sababu ni music, watu wanajua music ni uhuni tu, isipokuwa mimi kuna madude yananipanda yananifanyia hivi, shekhe, nisaidie kwa gharama yoyote. Wallahi nilimfanyia visomo na alikuwa ana tabu. Kwanza mwenyewe anacheza kung fu. Sasa nikamwambia mimi nitakuweza wapi? Kwanza ukisomewa unaanza tabu. Lakini Mwenyezi Mungu alimfungua na aibu hii ikamtoka. Hii yote ni mijialama mibovu. Kwa hiyo nataka kusema haya ni maradhi, na haya ni maradhi ya giza haya, na hayachagui mtu. Kwa hiyo usibeze wale watu ambao wana vitu hivi, ukaona mtu labda anataka, vikikupata tema mate, Mungu asikujalie vitu kama hivi. Lazima bado utarejea kwa mashehe upate tiba ya usawa kabisa. Nimalizie. Lakini pia kujua baadhi ya mambo, Kujua baadhi ya mambo au ukiota jambo afu likawa kweli na huna uchamungu wa hivyo, pia ni alama za mashetani. Hata kuota mambo ya ibada sana afu wewe sio mambo yako, ni alama za mashetani. Kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia ni alama za mashetani. Nikiamua kuzitaja alama za mashetani, wallahi zinafika mpaka 100.
Kuna wengine wale shekhe wanashindwa kusema, kusoma wakisema Qur'ani wanashindwa kusoma kwenye swala.
Anakuwa kama trekta, umeona akiingia ndani ya sala, hata kufunga sala saa nyingine anashindwa, au anaona mbwa au anaona simba msikitini.
Nje anasoma vizuri.
Mtu mmoja alinishtua, tunasali msikitini, subhanallah, nikamwambia wewe imamu yuko unatupigia kelele. Mbia mbwa akakatiza, nikamwambia msikitini hapa mbwa huyu akatize. Akakatiza saa ngapi mbwa huyu? Mwenyezi Mungu awahifadhi watu wanaougua mashetani, na sisi pia tunaoyasemea tuhifadhi.
Amin.
Na niwape ujumbe mmoja ndugu zangu majini, wallahi hatuna ugomvi na nyinyi, isipokuwa sisi ni walinganizi, tunataka mrejee katika haki. Bakiyatullahi, kidogo atakachokupeni Mwenyezi Mungu cha halali, wake zenu wa kijini wazuri, riziki zenu, iki ni bora kuliko kingi cha haramu cha kuwadhuru binadamu. Huwa ili jambo ni baya, msilifanye majini.
Walillahi alhamdu, karibuni katika kituo chetu hiki kwa ajili ya kufanya ruqya sharia, na ninaomba nikome hapa nisielezee dalili ili liwe ni somo tosha, japo nitampa maiki Sheikh Jafari atahitimisha, lakini kuna baadhi ya vitu nisemee. Tulifunga safari ni katika kuboresha taaluma. Sisi mara nyingi tunatibu kwa dawa za Kiarabu. Tunatibu kwa dawa za Kiarabu, of course pia tiba tumesomea humo. Lakini pia kunazo dawa za kiasili nyingi nzuri ambazo zinasaidia. Miongoni mwa dawa hizo sisi tumetengeneza dawa za Kiarabu pisi 8. Dawa ya mwanzo ni mafuta mengi tumeyasemea haya na yanafanya vizuri kweli. Ushuhuda mmoja katika mambo mengi. Mtu mmoja nilimpaga haya mafuta zamani kama miaka 6. Nilivyompa haya mafuta, ile kupaka akasema da, ile dawa kweli, na hata ajui ya nini. Nilifarijika sana. Hizi dawa nyingi, lakini haya nayapa namba 1, ni mazuri mno haya mafuta. Na nayaweka machache tu hivi hivi kwa sababu natengeneza pia kwa gharama nyingi. Wallahi ni mchanganyiko wa mafuta yasiyopungua 9 mpaka 13. Na katika dawa zangu nyingi ninazoziombea dua, hii huwa naifanyia ruqya kwa ukamilifu. Inapotengenezwa lazima niulize imefanyiwa ruqya hii, na ni jambo jaiz. Kwa hiyo haya mafuta peke yake mtu aweza akapata nusra na msaada wa Allah. Hii ni 1. Nambari 2 ni dawa ambayo mtu yoyote ana sumu ya uchawi, hii dawa imechanganywa miti kama 24. Hii dawa naitolea ushahidi. Mtu kutoka Germany alikuja, hata lugha hatuwezani vizuri, aongea Kiingereza. Alikuja kuifuata hii dawa, sijui aliipata wapi akatumia. Ni kweli imechanganywa mambo mengi na ina maajabu, kwa sababu mtu akiwa mzima akinywa hapati alama yoyote, lakini akiwa na athari ya mashetani utamuonea huruma, ataweza akatokwa na jasho jingi au akatapika au akapata kuendesha. Hii dawa hii haina masahara juu ya jambo hili. Mashallah khairi. Huwa tunaitegemea sana katika mambo ya uchafu tumboni na mambo ya sihiri. Hii hapa inaitwa dhihabu rijza shetani. Lakini kuna dawa hii nimeipata kwenye vitabu hii kama 16 kama sijakosea, inaitwa Barkal Hadi. Hiyo Barkal Hadi yenyewe ni dawa, alafu imechanganywa kila dawa unaijua wewe ya mashetani. Hii imechanganywa miti mingi sana. Ukifuatilia vipindi nilishaielezea zamani. Hii ni dawa namba 3. Lakini dawa moja imechanganya miti ya Kiarabu, alafu imechanganya miti ya Kiswahili, lakini dawa hii pia inasaidia matatizo yote ya mambo ya kerenda za kina mama. Kama zinatoka bila kustopu inazuia, kama hazipatikani inatoa. Hata madonda ya tumbo pia inasaidia na maradhi mengine. Hii inaitwa sihiri wa shiqiyu poda. Hizi sihiri wa shiqiyu ziko aina tatu. Kuna sihiri wa shiqiyu masaji, ni hii hapa. Alafu kuna sihiri wa shiqiyu bukhuri, nitaielezea ni hii ya kufukiza. Lakini kuna sihiri wa shiqiyu powder, hii ni dawa ambayo ya kunywa. Hii dawa ni dawa baridi, mjamzito anatumia, hasa kwa mjamzito anatumia, mtoto mchanga hiyo. Na hii ni kwa ajili ya steaming, mvuke. Kwa hiyo hata mtu akiwa na homa, walillahi alhamdu, inamsaidia. Hii inaitwa siria shiqiyu bukhuri. Hii pia ni dawa nzuri sana ya kuondosha mikosi na mashetani vile vile. Ni mtu anajifukiza, anatia nia ya kuondosha aini, afu anakoga, anatia nia ya kuondosha hasad. So aini na hasad ni vitu viwili vya tofauti, japo vinafanya kazi moja. Lakini katika uboreshaji tukatengeneza dawa kali zaidi ambayo imewekewa kafur na menthol, ambayo kafur ni dawa ambayo ukiweka kwenye makaa ya moto lazima utapike. Ukiwa na uchawi ujigoe au utapike. Ukiweka kafur, ukivuta hewa ndani, ukiwa hautapiki we uko okay. Kwa hiyo dawa hii ni kwenye kuweka katika jamri, katika makaa ya moto peke yake. Kwa hiyo wale wenye hasira hasira huwa nawapa hii dawa hii. Imefanya kazi vizuri sana. Nimesafiri miji, mi bado sijasafiri, Mungu anijalie na mimi nifike. Hii imefika Madina Rasulillah, imefika Taif, imefika Saudia, imefika Thailand. Mi bado sijaenda, lakini inshallah nitaenda. Sheikh Omar hajanishinda kwa sababu dawa zangu zimeenda sehemu nyingi. Hata kama yeye ameenda Maka na Sheikh Saib kuna nini? Sasa mimi nimeanza kutanguliza dawa kabla ya mimi. Lakini kinga ni Qur'an.
Lakini kuna baadhi ya mimea mashetani hawayataki. Kwa hiyo ukiweka sehemu za biashara inasaidia. Tukaita wikayat aljin, kinga hii hapa ina maelezo yake, matumizi. Hii ni dawa ya ngapi? Ni ya 7. Ya mwisho ni dawa inaitwa, sorry, ni dawa inaitwa mukhallatu. Hii ni vidonge, mtu anaweza akanywa na maji, anaweza akala hivi hivi hivi, havijachanganywa mchanganyiko mwingi, lakini vizuri, na kila anayetumia sasa, ile dawa imenipelekesha vizuri. Na hata kuna mtu mmoja alizichukua kwa wingi Marekani, nikamwambia za nini zote? Nilitumia moja tu nzuri kweli kweli, sasa huku umenitumia naona hazinitoshi. Nikasema kumbe ni nzuri, nami nikaitizama kwa jicho la rehema. Hizi ndo dawa zetu 8 hizi. Kwa hiyo mtu tukimwambia chukua robo dozi ya mashetani, anachukua hizi dawa tatu ambazo zote ni sihiriyu ashiqiyu, poda, bukhur na masaji. Bwana chukua nusu dozi, tukimwambia nusu dozi, sorry ni hivi, tunamuongezea hizi zinakuwa 4 na hii ya kuchoma. Tukimwambia bwana chukua dozi nzima, basi huwa tunamtumia chupa 8. Japo hata ukitumia moja ni nzuri. Ila sasa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tukampata zamili min zumala au min asdiqa, sawa Tukampata rafiki Sheikh Jafar, Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Asema siddiqi huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Rafiki wa kweli ni yule ambaye everywhere anakuwa pamoja na wewe. Sheikh Jafari amekuwa na mambo mazuri na lazima tuyataje. Miongoni mwa mambo mazuri, kwa sababu ameniona mimi ni mtu nashughulika na mambo haya mashetani, ametuletea habari ya mti mkuu. Kwa taarifu ya mti huo mimi nilikuwa siufahamu, na of course pia ni siri yake. Niliufanyia majaribio mti ule, nikaridhika kwa kiasi changu, nikaona inanifaa niiwekee media, basi nikaenda mazingira ya polini ili kunogesha lile jambo na watu kuonekana kwamba mti huu kweli ni mti pori, japo yote ni porini, lakini ile taukidi, hata Mwenyezi Mungu akiongelea vitu huwa yuakidu masalatan, anatilia mkazo, sawa Kwa hiyo tulitilia mkazo kwenda kule, alhamdulillah. Dawa hii nami nikaitengeza, nikapata dawa ya 9. Mungu ajalie iongezeke ya 10. Ndio maendeleo yenyewe haya, yaani ndio maendeleo ya kijini. Pia mniombee dua ili fahamu zizidi, maana ndio tunaopoana hivi, ndio tunasaidiana hivi. Sasa hivi watu hawaoni, lakini ukisikia Sheikh Othman kafa, kuna watu watalia kwa mengi. Kwa maana kuna mtu akisomewa jini lishapona, anamleta ndugu yake lishapona, kisha akija shekhe naye kashakufa, ufikiri inakuwaje? Kwa hiyo kuna watu wanatambua msaada wetu. Sasa hii hapa nikaita rujum kaini misar, nikachanganya ule mti mkuu, lakini hii ikanijia idea. Kipindi cha ule mti mkuu nikapata sifa ya mti ambao huu ni mbaazi. Mbaazi kwa kweli Mungu ametia shifa yake, ametia baraka yake ndani. Hizi zote ni kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mbaazi ni uchanganye na mti mkuu. Juzi nimeagiza, nimeletewa, alhamdulillah. Nimeuchanganya humu, lakini nataka nifanye maboresho. Hizi japo zina kasi nzuri, pia kila moja nitaka nichanganyie ule mti mkuu na mbaazi, na hii niiwekee vitu vyake, na hii niiwekee vitu vyake, lakini hii ule mti mkuu na mbaazi vitakuwa kwa wingi zaidi. Na hii mtu akitumia anatumia na yale mambo yetu, zile chumvi, lakini pia anaweza akatumia hivi hivi. Huu ni kwa ajili ya mambo yote ya sihiri, kwa ajili ya mambo yote ya sihiri. Na hii ni kwa kuoga, sijaiwekea bado kunywa kwa sababu testi ya kunywa bado sijaifanyia, lakini bado iko njiani. Sasa dawa hii nilivyoona nimeitoa, nikajua itanifaa, watu wataipenda na washaanza kuipenda. Nikaona nitengeneze mara mbili, kwa sababu ikishanifaa kashaniletea kwa kituo hiki, basi na yeye nikatengeneza stika yake pia Sheikh Jafari. Sasa mimi ninayo na yeye pia anayo, na mimi humu nitaongeza nitakachokiweza, na yeye kwake atajua ndo hiyo hiyo au ana siri nyingine, ni siri yake, lakini kwa kifupi anayo. Kwa nini nimerejesha maudhui hii? Sasa point iko hapa. Kama nilivyokwisha kusema, ameniletea kitu kizuri, namshukuru sana na Allah amlipe, naye ataongea kidogo kuhitimisha. Sasa sisi tunaofuatilia habari, unapotoa habari kuna watu wa sampuli Tatu. Kuna mtu ni clever sana, ukiongea tukisha kuelewa hata hujasema ashafahamu. Iko bright sana, ana uelewa mkubwa, ana lubul faham. Lakini kuna mtu mwingine umtafutie tafutie kidogo mawazo, lakini kuna mtu mwingine kile ambacho hujasema yeye ashajiongeza kwacho. Sasa kwa nia nzuri, ili ni tusikusumbueni, unavyoniona na Sheikh Jafari tunashirikiana kukuleteeni kheri, na si tunapendana, tuna mahaba baina yetu, lakini hatushirikiani katika matibabu. Ili mlizingatie vizuri sana. Yaani ofisi ya Sheikh Jafari sio ofisi ya Sheikh Othman. Ofisi ya Sheikh Othman iko Buguruni Rozana, na Sheikh Jafari atakwambia ofisi yake iko wapi. Ana haki ya kusema yeye mwenyewe. Alafu namba zinavyopita hapo, namba za shekhe mara nyingi zinakuwa 10, na namba za shekhe kama zishakuwa maarufu, na zikiwa namba za shekhe basi na jina la shekhe. Kwa hiyo pia soma vizuri, hii namba imeandikwa Sheikh Jafari, imeandikwa Sheikh Othman. Kukosea si neno. Halo, naongea na Sheikh Jafari, hiyo hakuna neno. Ah, unamtaka Sheikh Jafari? Hapa ni kwa Sheikh Othman, lakini nitakupatia namba yake. Wengi washafanywa hivyo inavyotokea. Sasa ninachokisema kukusaidia hapa, tumetengeza bidhaa za mashetani lakini nyuma tumeeleza na tiba nyingi, Madonda ya tumbo, nguvu za kiume. Umesikia Sheikh Saimu, mtu ampigia simu, halo, naongea na Sheikh Jafari, nahitaji dhofu jinsia. Dhofu jinsia za Sheikh Osman Maiko bwana. Sasa hilo halina neno, mtu atafahamishwa kwa sababu anataka dawa. Lakini kuna jambo moja limetokea juzi, mtu ananipigia simu, ambia shekhe, ona hata unaambii pesa zishafika, na hiyo albadili yangu utanipigia lini? Kwanza mimi napiga albadili tokea lini napiga albadili?
Allahu Akbar.
Halafu sasa nipe na dawa hii na dawa hii na dawa hii na dawa hii. Wala simlaumu. Nikamwambia umeshanitumia? Ndio. Mwisho sema simezituma kwa Sheikh Jafari, kwa sababu mlikuwa pamoja, kwa hiyo najua ofisi iko moja, wala halaumiwi. Sasa kupitia huyu nikaona ni wakanye na wengine wasichanganye mambo. Ukiwa unataka jambo basi kama ni kwa Sheikh Jafari, sema wewe ni Sheikh Jafari, basi malizana na Sheikh Jafari vizuri sana. Na Sheikh Jafari hana hiana. Hata kama unamtaka Sheikh Othman Maiko ukapiga kwake, atakwambia wacha nikupe namba ya shekhe wangu. Hana khiana, ni mwingi wa shukurani. Na mimi pia vile vile alhamdulillah. Kwa hiyo neno moja, ofisi hizi ziko mbili tofauti, msichanganye. Msichanganye. Lakini ukiwa umefeli ukapiga huku unamtaka Sheikh Jafari, utapewa inshallah. Sheikh Jafari kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Hilo mlizingatie, tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Nami nishakuwa na dawa 9. Hii kwa fadhila ya Sheikh Jafari. Asante sana Sheikh Jafari, umeniletea kitu kizuri sana.
Shukran mashallah.
Lakini nawe nikupe uongee mawili, maanake unajua si kazi yetu uongeaji.
Sawa.
Ukiniacha jambo moja tu, sitoi mawaidha, jambo moja tu, jambo moja tu. Tunaambiwa ukitoa ndo unazidishiwa.
Sawa.
Na inshallah wakiliwezesha waandishi mapema haya. Sijajua klipu hii itaruka lini, lakini leo ni tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 12 mwezi wa 5, sio? Sasa leo tarehe 12 siku ya Ijumaa mpaka tarehe 13 siku ya Jumamosi mpaka tarehe 14 siku ya Jumapili inshallah mwisho. Mwisho ile dawa ambayo niko nayo hii ya mti mkuu, mgonjwa yoyote atakapohitaji kwa siku hizi inshallah atapata bure, free of charge kwangu mimi. Ikiisha nitatafuta ingine inshallah khair. Lakini kwa siku hizi inshallah wale ambao wamepata mitihani haya ya mashetani, basi wakija hizi zingine sitowapa bure, watanipa sadaka yangu kidogo, lakini hii nitawapa inshallah kama sadaka yangu. Nitawapa siku hizi 3 mfululizo. Kuanzia Jumatatu tunaangalia mambo ya muamala.